Unashangaa kile kitu hakipo, umeshaibiwa. Ndivyo shetani anavyofanya. Shetani anapotaka kuondoa furaha, hakuambii kwamba ndio unaondoa furaha ndani yako. Atakachokuwa anafanya ni taratibu, bila wewe kujua, kwa vitu ambavyo vinaonekana vya kawaida. Haleluya! Ndio maana ukipona kwenye vitu kama hivi utashangaa, utakuwa ni mtu mwenye furaha sana. Hakuna kitu kitakachokutesa wala kukusumbua. Fahamu hili jambo, fahamu hili jambo. Wewe au mimi hauwezi kuwa kila mtu. Yaani wewe huwezi kuwa kila mtu. Huwezi kuwa Joni wewe, huwezi kuwa Magdalena wewe. Wewe ukiwa Joni utabaki kuwa Joni. Ukiwa Magdalena utabaki kuwa Magdalena. Nyoka na umagdalena wako. Achana na ujoni. Ukienda kutaka kujifananisha na mtu mwingine, jifananishe kwa sababu unataka ufanye kitu kilicho bora zaidi. Yaani unaenda kutazama kwa mtu mwingine kwa sababu unataka ufanye kitu kilicho bora, lakini sio kwa lengo la kujifananisha kunakoleta mashindano. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Unajifananisha na mtu ambaye hamko ulingo mmoja. Wewe ni mpigana ngumi, unajifananisha na mkulima wa matikiti. Unamwonea wivu mkulima wa matikiti. Hamtafanana. Utapata pressure tu isiyokuwa na sababu, kwa sababu lingo zenu ninyi ni tofauti. Wewe nakutaka ukapigane ngumi, mwenzako yuko bize na matikiti yake. Uwe bize na kile ambacho Mungu amekupa. Unajua hiki kitu Paulo kilitakaga kumshinda hiki kitu. Unajua hiki kitu mitume kiliwaleteaga shida sana hiki kitu. Wale wanaosoma maandiko wanajua. Ingawa Biblia haiwezi kukuambia kwamba ilikuwa ni shida. Sikiliza, Paulo alipoingia kwenye utumishi, jambo la kwanza mitume hawakumpokea. Sisi tunaenda sawa sawa mpaka akaenda akasemewa. Na alipoingia Paulo, alikuwa na moto zaidi kuliko akina Petro. Hivi unajua kulinukaga mgogoro kati ya akina Paulo na akina Petro? Kwa sababu Paulo, moja ya sifa aliyokuwa nayo, alikuwa na kibali kikubwa kwa mataifa. Mataifa wakawa wanaokoka. Mwisho wa siku wakaanza kushindana wao kwa wao. Kwa nini wewe unaenda kwa mataifa? Kwa nini wewe unawaambia hizi habari? Mbona wengi unawabatiza, wanabatizwa? Mbona wengi inakuwa hivi? Mbona wengi ambao hawako hivyo? Baadaye kikaitishwa kikao cha baraza. Kikaitishwa kikao cha baraza. Wakakaa. Wakasema, jamani sikilizeni. Haya mashindano hayatakiwi kuwa katikati yetu. Wakaazimia, wakasema, sasa sikiliza. Sisi wakina Petro tutaenda kwa watakatifu, kwa sababu sisi ni watakatifu sana. Na wewe Paulo nenda kwa mataifa. Kila mtu afanye kile alichopewa ndani yake. Hapo ndipo mashindano yalipoacha. Hapo ndipo mashindano yalipoacha. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Focus kwenye purpose yako. Angalia kile ulichopewa kukifanya. Kaa kwenye hicho. Kaza kufuatilia kutimiza malengo ambayo umepewa na Mungu. Na kwa sababu ubaya wa tabia hii, unapoanza kujifananisha na watu, maana yake ni kwamba haukui. Mtu ambaye anakuwa kwenye eneo lolote huwa hajifananishagi na wengine. Yeye anajifananisha na malengo aliyo nayo. Kama malengo yake ni kutengeneza milioni 100 mwaka huu, anajifananisha na hayo malengo. Okay, huu mwezi wa tatu niko wapi? Nina 15,000. Natakiwa nitengeneze milioni 100. Sisi tunaenda sawa sawa? Anajifananisha na malengo yake yeye mwenyewe. Anaanza kushindana na malengo yake yeye. Huyu mtu atakuwa. Lakini ukianza kujifananisha na watu, utaacha malengo yako, utakuwa busy kutaka kupambana na watu. Haleluya. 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 Mwenzako amenunua pikipiki, unaangalia unaona mimi sina. Hata akipita njiani akakupungia mkono siku hiyo hajakatisha kwako, anasema si analinga, si unaona? Sasa hizi anasalimia kwa mbali kwa sababu ana pikipiki. Kapikipiki kenyewe kamoja. Kwanza hivi vyenyewe vyombo vya moto. Kwanza vinapataga ajali. Leo kipo, kesho hakipo. Hana. Huo ni wivu. Hawezi kumwombea huyu mtu afanikiwe kwa sababu ameshaanza kujifananisha naye. Kujifananisha huku kunatengeneza mashindano, kutaka kushindana.
Kwa hiyo atakachofanya sasa yeye ni atapigana